Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna min al-faizin. Ikhwata al-imani wal islam. Rawa Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lamma urija fi yawm al-mi'raj fi rihlatihi, yaqulu an-nabiy ra'aytu unasan yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum biadfarin min nuhas. Faqultu ya Jibril man haula? Qala haula alladhina yaqauna fi a'rad an-nasi wa uyubihim. Rawahu Abu Dawud. Ikhwata al-imani wal-islam, mtumishi wa Bwana Mtume sahaba Anas ibn Malik anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa Mi'raji alitusimulia akasema, lamma urija bi fi lailati al-Isra wal Mi'raj, nilipopelekwa wakati napanda mbinguni kwa safari ya kimiujiza, niliwaona watu walikuwa wana kucha za shaba. Sisi tuna kucha za kawaida hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nazo, mpaka ikawa jambo la ajabu. Bwana Mtume akalisimulia hawa watu waliowaona katika safari yake ya Isra na Mi'raj, lahum adfarun min nuhas wa kanu yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, na walikuwa wakiziparura nyoyo zao, yani vifua vyao na nyuso zao kwa kucha zile, kucha ya shaba, alafu mtu anajiparura nazo katika uso wake na akijiparura nazo katika moyo, katika vifua vyao. Faqultu li Jibrila, nikamuuliza Jibril ambaye ndo alikuwa rafiqu rihla, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Rihla yenyewe hiyo, wa rafiqu rihlati alikuwa ni Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na kila alilokuwa akiliona Bwana Mtume alikuwa akimuuliza sahibi yake katika rihla hiyo Jibril. Na pia alipoona watu wanajiparura nyuso zao na vifua vyao kwa kucha za shaba, akauliza Bwana Mtume, man haula, hawa watakuwa nani? Jawabu, haulai qaumun, hawa ni watu alladhina yaqauna fi a'radi nnas, yani yaghtabuna nnas, ni watu ambao kazi yao wao ni aibu za watu, ni kusema sema ya watu, ni kusengenya sengenya watu. Hawa ndio hao ambao kibarua walichokichagua na kujitwisha mambo waliojitwisha nayo ni kuwasema sema watu kwa ubaya au kuwasengenya watu na kufuatilia aibu zao. Watukufu wa Islam, leo tuje tutaje ubaya wa haya mambo. Mtume aliwauliza masahaba siku moja katika hadithi ya Abu Huraira iliyo katika Sahih Muslim, Atadruna mal ghiba, je, mnaijua ghiba ni nini? Na sisi tunawauliza jamii yetu, tunawauliza ndugu zetu Waislamu, nawauliza watazamaji wangu wapenzi, najiuliza nafsi yangu na kuuliza na wewe, atadri mal ghiba? Siku zote unasikia tu kwenye mawaidha au mitaani au kwenye maredio au kwenye kesi mbalimbali, kanisengenya, kanisengenya. Unasikia neno kusengenya. Nini maana ya kusengenya? Je, unajua kusengenya maana yake ni nini? Atadri mal ghiba? Kama alivyowauliza masahaba Mtume kuwauliza masahaba zake, atadruna mal ghiba, je, mnajua ni nini ghiba? Na mimi nawauliza ndugu zangu, mnajua kusengenya ni kitu gani? Mnajua ni nini kusengenya? Bila shaka masahaba wakamjibu Mtume, na hii ilikuwa ni tabia yao. Hata kitu walikuwa wanajua, walikuwa wakikaa kimya au wakimwambia hatujui, kwa sababu inawezekana unavyojua wewe sivyo wanavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anavyojua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo toa nafasi uelimishwe, ni hikma kubwa hii, hata kama kitu wewe unakijua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Hijjatul Wada, kila wakati anawauliza fi ayi shahrin hadha, fi ayi yawmin hadha, fi ayi makani. Nasema huu ni mwezi gani? Sisi tuko pahala gani? Mnajua hapa tulipo? Kila wakati anauliza, na akiuliza anasema hatujui, Mungu anajua yeye na mtume wake. Fi ayi shahri, pia mwezi hamjui. Na watu wote wanajua kwamba mwezi wa Hija ni Dhulhijja, na siku watu waliposimama ya 9 inaitwa yaumu Arafa. Ayu yaumin hadha? Kimya, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mnajua leo siku gani? Ni siku ya Arafa, watu wote wanajua. Lakini walipoulizwa hawakusema Arafa mwezi gani, wanajua wote kama hii ni Dhulhijja. Lakini walipoulizwa hawakusema hii Dhulhijja, wamekaa mpaka Mtume alipoambia alaysa Dhulhijja, alaysa hadha ash-shahru huwa Dhulhijja, alaysa hadha al-yawm huwa yawm Arafa, huu si mwezi wa Dhulhijja? Naam. Hii si ni Arafa? Ndio. Angalia adabu hiyo. Sasa mara nyingi ukiulizwa kama ni unataka kupata faida zaidi, basi sema sijui, ili upate kufahamishwa zaidi, hususan akiwa anayekuambia ni mtu mjuzi na vitu kama hivyo, na ikiwa ni mahala pake. Maanake sio kila pahali ukiulizwa useme sijui. Kuna pahala ukitaka elimu zaidi unasema sijui. Sasa atadruna malghiba, unajua nini kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Wakamwambia anayelijua hilo ni Allah na mtume wake tu. Sisi hatujui nini ghiba, hatujui, tunataka kujua. Mtume akawaambia sasa kusengenya, alghiba dhikruka akhaka bima yakrahu. Kusengenya maana yake, au kusengenya definition yake wazi ambao unatakiwa tafsiri yake uifahamu ni hivi: ni pale unapomtaja mwenzako, unapomtaja mtu ukamtaja kwa jambo ambalo kama mwenyewe atalisikia atachukia, litamkirihisha. Hiyo ndo maana ya ghiba. Kwa hiyo ulama hapa wakati shurahu alhadith, na mwenyewe Mtume hapa ameshafahamisha, wakazidi kutia nyama kwamba alghiba huwa an tadhkura akhaka bima yakrahuhu fi ghaibatihi. Ghiba maana yake ni kumtaja mwenzako au kumsema mwenzako kwa kitu ambacho atakichukia. Sasa wewe unamzungumza wakati yeye hayupo. Kwa hiyo kwanza lazima iwe mwenyewe hayupo, yuko ghaibu, yuko mbali, Alafu lile jambo liwe akilisikia kama atakuwepo litamchukiza. Hiyo ndo maana kusengenya. Sasa ukija ukimzungumza mwenyewe na yupo na jambo analichukia, hiyo haitwi ghiba, hiyo inaitwa sab na shat, sibabu wa shataim, hayo matusi. Sasa ndio maana fulani mlevi wa kutupwa, lakini yule fulani hayupo, hiyo umemsengenya. Fulani mzinifu, fulani hayupo, hiyo umemsengenya. Hakuna mtu ambaye akija akisikia bwana wewe ni mlevi atafurahi, labda amekufa mpaka dhamiri na nafsi na wadudu katika kichwa chake. Hakuna mtu ambaye atasikia wewe mzinzi akasema mimi ndio mie kidume. Hakuna mtu ambaye atatajwa vibaya alafu awe anafurahia. Kwa hiyo ukimtaja mtu vibaya akiwa hayuko mwenyewe, huwa umemsengenya. Lakini mtu yule yule akamwambia wewe mlevi, na mwenyewe yupo anakuona. Sasa ule sio kumsengenya, ile ni kumtukana. Wewe mzinzi, wewe mwizi, wewe, ile ni kumtukana. Mwenyewe yupo hadhir, au mwenyewe anasikia na unajua kwamba anakusikia, hiyo ni kumtukana. Yote ni maovu, ni mabaya, ni madhambi. Kwa hiyo alghibatu, kusengenya, dhikruka akhaka, ni kumtaja ndugu yako, bima yakrah, kwa kitu ambacho anakichukia mwenyewe. Qalu au qila ya Rasul Allah, wakamuuliza Mtume, ewe mjumbe wa Allah, araaita lau anna fi akhi ma qultuhu, yani unaonaje ya Rasul Allah, lau anna ma qila fihi haqq, lau anna ma qila fihi haqqan, unaonaje kama kile ambacho kimesemwa kumuhusu huyo mtu ni cha kweli, kwamba watu wamekaa pale wanasema fulani analewa, na ikawa kweli fulani analewa, fulani mwizi, na ikawa kweli fulani ni mwizi. Unaonaje ikiwa ni ukweli wanachokizungumza wale watu? Je, nayo ni kusengenya pia? In kana fi akhika ma taquluhu faqad ghitabta. Mtume akasema, ikiwa unalolizungumza kweli ndugu yako mwenzako analo kweli, huko ndo kusengenya kwenyewe. Wa in lam yakun fi akhika ma taquluhu faqad bahatta, na ikiwa hanalo huyo mwenzako hilo lilomsema nalo, hapa sasa umeondoka katika jambo hilo baya, umeongeza la pili, umemzulia. Kwanza umemsengenya, alafu umemzulia. Faqad bahatta, hakika utakuwa umemzulia hapo. Kwa hiyo huokoki, hutoki katika sura zote mbili. Ukimtaja na sifa ambayo anayo, maadamu mwenyewe hana, na akija akisikia hatofurahi, umemsengenya. Ukimtaja na sifa ambayo hana, umemzulia. Na yote ni makosa, ni madhambi. Ndugu yangu, kusengenya kunaweza kukawa katika mambo haya, yazingatie vizuri. Unapomtaja mtu ukamsengenya, au ukamtaja mtu ubaya katika tabia zake, unapomtaja mtu katika maumbile yake, unapomtaja mtu katika mambo yake ya dini, unapomtaja mtu katika mambo yake ya kidunia, unapomtaja mtu hata katika mavazi yake na maumbile yake, chunga sana katika haya mambo tuliyoyataja yote, utakuwa unamsengenya. Kumtaja mtu katika maumbile yake, mfano yule mtu ni mfupi, ukawa unamzungumza kwa ufupi wake, huyu sijui ndo wale watu wa mwisho mwisho walioumbwa, naona mfupi sana, unamsengenya hapo. Au ukamtaja juu ya urefu wake, Sasa huyu anataka kwenda kupaka mbingu rangi au nini? Naona mtu mrefu ukamtaja katika maumbile yake, ukamtaja katika maumbile yake, labda hana nywele au mtu yule yuko vyovyote itakavyokuwa. Tizama miguu yake ilivyokaa, tizama macho yake yalivyokaa, tizama pua yake ilivyokaa, tizama mdomo wake ulivyo, angalia meno yake, angalia rangi yake. Zote zote hizo ni ghiba, zote ni kusengenya. Yote yote hayo unamtaja mtu katika khilqa, maumbile, umbo lake, umemsengenya. Mtume alimwambia mmoja aliposema maneno hayo, kumtaja mtu kwa ufupi au kwa hali yake, akamwambia laqad qulti kalimatan law ulqiyat fil bahri lataghayyara ma'ul bahr law muzijat bima'i lbahri lamazajathu. Unasema neno wewe kumhusu mtu ambalo lingetupwa katika bahari lingeyabadilisha maji ya bahari kwa ubaya wake neno hilo. Na sisi huwa tunasema maneno kalimatun la tulqi biha balan, ambacho hutanabai nacho, neno limekutoka. Mtume sala salam katika hadithi anasema yahwi biha sab'ina kharifan, mtu anaweza akasema neno ambalo hatutanabahi nalo uzito wake kujua, neno hilo likamsababishia kwenda kuzama katika kisima cha moto miaka 70. 70 kharifan. Kharif ni season katika season 4 zile za mwaka. Basi kwa kusema vile tu, fulani mfupi sana, utafikiri ni watu wa Eskimo, fulani refu, fulani angalia tumbo namna lile, riba tu zile yote ukiyasema hayo kilma, tahwi biha fi nnari jahannama 70 kharifan, miaka 70 unatokomea tu katika kina kirefu cha jahannam, hujafika bado. Au ukimtaja mtu katika tabia zake, ukamtaja mtu katika tabia zake alizokuwa nazo, fulani muongo, hata zile tabia mbaya zilizokatazwa na dini, naam, unamtaja katika dini, fulani mwizi, na anaiba kweli, mwizi kweli, lakini wewe unatakiwa umkanye, umuonye, umpe mawaidha, umuongoze, lakini usimsengenye. Fulani muongo, fulani kadhab. Na haya ni miongoni mwa mambo ambayo ittakhadha ba'dhu nnasi dina, ittakhadhahu ba'dhu nnasi dinan. Kuna baadhi ya watu wamechukua kusengenya ni katika dini, wamechukulia kwamba maadamu unazungumza kuhusu habari ya dini nini, itakuwa ni jaiz kumsema mtu kwa ubaya. Tutakuja kuzungumza labda katika baadhi ya masala ambayo unaweza ukasema kitu ambacho kinaonekana kusengenya, lakini ulama wakatuambia kuna green light kwa dharura fulani, kwa jambo fulani, unaweza ukazungumza sifa za mtu ili kama yule mtu ni miongoni mwa watu ambao ni jaiz kumzungumza katika vile. Tutalizungumza katika kipindi kingine, lakini kwa ufupi, suala la kusengenya katika tabia za mtu, katika umbo la mtu, katika nguo, mavazi ya mtu. Na wanawake haya ndo yao. Utakuta mwanamke ana nguo chungu nzima, lakini havai, anasema hii nishaivaa, ameshavaa mara moja tu, haifai tena kuvaliwa. Kwa sababu nini? Anaogopa atasengenywa, atasemwa, kila siku ndo hiyo, kwa hiyo tu, hana nyingine. Wanawake yani ni watu wa ajabu, wanafuatilia fuatilia. Unaona hii kanzu nimevaa mimi, basi mwanamke anaweza akajua ni mara ya ngapi sasa hivi nimevaa kanzu hii. Ni mwenyewe nasahau, lakini anajua katika kipindi fulani alivaa kanzu hii, tena mwaka jana Ramadhani ya 10 alivaa kanzu hii. Wanawake wako very sensitive katika hayo mambo. Katika harusi ya bwana fulani Alivaa kanzu ile na kofia ile, yani vitu hivyo. Na maal asafi shadid, kuna baadhi ya wanaume pia wamekuwa na tabia hiyo, anafuatilia leo umevaa nini, umevaa vipi, imekaaje, mwaka gani ulikuwa umevaa kitu fulani, yani yumo tu yeye katika kutiatia dosari katika vitu. Kwa hiyo hata katika mavazi, wewe bibi ukimwambia mwanamke mwenzie hiyo nguo tafikiri imetundikwa kwenye mti, kumbe imevaliwa, umemsengenya. Watu wakacheka, watu wakanini, lakini utakuwa umemsengenya na umechukua madhambi makubwa. Na by the way, alghiba, baadhi ya ulama wameiorodhesha kwa ubaya wake, wakasema hii itakuwa katika alkabair, miongoni mwa madhambi makubwa. Wapo waliosema haifiki katika makubwa wala si madogo, lakini wapo waliosema ni kabair. Ghiba ni kabiratun min alkabair, ni moja katika madhambi makubwa, kwa sababu huwezi kusameheka wewe ukimsengenya mtu mpaka uende ukamwombe radhi, kwa sababu ni haki ya mtu mwenyewe. Ukimsengenya mtu kufutiwa dhambi zake, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha kufutie dhambi za kusengenya, alafu bado umwendee yule ulomsengenya kwambia na wewe unisamehe, nilikusengenya, nilikusema vibaya siku fulani. Unaweza hayo? Wangapi umewasengenya, umewasema sema? Hatusalimiki. Ndio yule bwana mmoja alikuwa anaonekana anakaa karibu na makaburi kila siku, akauliza, mbona unakaa sana huku wewe? Akasema, naam, ajlisu maa qaumin idha jalastuhum la yu'dhunani, mimi nakaa na watu ambao nikikaa nao hawanikeri, hawaniudhi. Wa idha tawaraitu anhum la yaghtabunani, na nikiondoka hawanisengenyi. Lakini huko mitaani nikikaa nao kero zinakuwa nyingi, nikiondoka tu masengenyo yanaanza. Mmemwona huyu alikuwa amekaa hapa sasa hivi na sisi, yule hana maana pesa mbili yule, yule si mtu yule, yule ibilisi anamkimbia kwa vituko vyake yule. Unasengenya. Na mara nyingine usione watu wanakupokea vizuri, ahlan wa sahlan, bwana we fulani, mshikaji nani, ukishaondoka tu mpuzi kweli kweli huyo, msimuone hivi. Haya yote ni mambo ambayo yanatokea katika jamii yetu, tuyaondoe miongoni mwa haya mambo, kwa sababu ni maradhi makubwa ya nyoyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa aya maalum kabisa, akiambiwa wakanye watu wako juu ya hizi tabia. Aya gani? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al-imani wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Aya hizi zinakwenda mpaka mwisho, zinawatengeza watu tabia. Ndio maana ulama tafsiri wameita sura hii Suratul Akhlaq, sura ya kutengeza tabia. Ndani ya hizi aya tunaambiwa tusidharauliane, tusipachikane mabaya majina, tusiumbuane. Huenda wadharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wenye kudharau. Kisha anasema msipekuane, msichunguzane. Kisha anasema wala msisengenyane, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ghiba hiyo, ghiba tuliyokuwa tunayo, la yaghtab ba'dukum ba'd, huyu asimsengenye huyu, huyu asimsengenye yule, msitajane kwa masengenyo. La yaghtab ba'dukum ba'dha.
Kwa nini? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kwamba yule ndugu yake ni maiti, kafa, mzoga, kafa bwana fulani. Unakwenda unakata kipande cha nyama unakula, unaweza? Huwezi. Basi kakushabihisha Mwenyezi Mungu huko kula nyama ya ndugu yako aliyekufa ndio kumsengenya. Unapomsengenya fulani hivi fulani vile, huwa unakula nyama yake, unakula nyama mwenyewe huna habari. Kama atakuja mjuzi hapo, kama mtume yupo, akwambia hebu chukua kijiti chokora meno yako, utatoa mapande mapande, umeshakula nyama, huna habari ya ndugu yako. Hupendi kumla akiwa mzima, sikwambii ukimla akiwa amekufa maiti. Hata mzima simtaki mtu kumla, binadamu haliwi. Lakini je, amekufa kabisa? Sasa ogopa sana mambo ya kusengenyana sengenyana. Tena leo kusengenya sio hayo tu tuliyoyataja katika akhlaqi za mtu. Anavuta bangi yule katika matendo yake, nalewa huyu, anazini huyu, baradhuli huyu, kadha kadha. Sio tu katika vitendo vyake, bali pia leo tunaweza tuka include unasengenya kwa ishara. Zile ishara pia zinahesabika, kwa sababu Allah anasema wailul likulli humaza allumaza, adhabu kali kwa kila mwenye kutoa ishara hizo za hamzi na lamzi. Kama unaweza ukafanya hiyo, ni kusengenya pia kwa ishara, au ukatoa signal. Zote hizi ni katika kusengenya. Nilihudhuria katika vikao vingi, watu wanatajana kwa ishara zile za ubaya. Mtu anamtaja mtu, kumetajwa labda jambo fulani katika muhadhara au katika kikao, alafu anampa ishara mwenzake kwamba hili linamhusu huyo, au ukatupia ukope wa jicho ukaonyesha. Zote hizi ni kusengenya. Kwa hiyo kusengenya si tu khilqa, khuluq, thiyab au din au dunia au nini, hata isharat, hata kwa simu. Simu hiyo leo watu wanasengenya vile vile. Pelekea mtu message, usije ukasema mimi nimetuma message tu, ndio umesengenya hapo. Ni ibara hizo ziko wazi. Kwani hujaona watu wanatuma talaka kwa message tu, na akifika kwa kadhi naambia tayari imepita hiyo message, talaka imepita hiyo. Hata kama ni kwa message umehakikisha kweli katuma yeye na namba yake na khalas. Kwa hiyo hata kusengenya usiseme ni digital tu hizi, usiseme ilikuwa kwenye simu tu. Ndio watu wameifanya hii kusengenya ni dini, ni dili, ndo maisha. Tena wanaambiana hasa kina mama, njoo njoo nikupe ubuyu. Ukisikia ubuyu usije ukafikiria ni juice. Watu wanaenda kumla nyama mwenzao, wanaenda kumsema kwa ubaya mtu. Basi acha kusengenya ndugu yangu, kwani ni maradhi mabaya. Na ukiona pahala watu wanakaa wanamtaja vibaya mtu, nyanyuka, ondoka, au waambie jamani, tubadilishe mazungumzo haya nilokuwa nayo mwenyewe yananitosha, ni makubwa, nisiongeze na mtu mwingine. Siku ya Kiyama nikawa muflis. Tuongeeni mambo yetu mengine ambayo hatumsemi mtu, au kama tunamsema tumseme vizuri. Lakini kusema mtu vizuri watu wanaona tabu. Wao wamekamata tu kumzungumza mtu kwa ubaya, kwa ubaya, kwa ubaya. Alghiba huwa dhikruka akhaka bima yakrahu. Qalu ya Rasul Allah araaita law qila fi akhi ma huwa fihi, ya Rasul Allah, je, kama ndugu yangu anayo? In kana fima qultuhu, kama lile ambalo nimelizungumza kumhusu analo. Sema naam, kama umemzungumza jambo analo, faqad ghtabtahu, na kama umezungumza kitu hanacho, faqad bahattahu, kama analo umemsengenya, kama hana umemzulia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.